Tusiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja ajisikie ako katika ibada, na kila mmoja ajisikie ako mahali ambapo panafaa, na kila mmoja ajisikie amekuja kung'ang'ania baraka yake. Maana maandiko yanasema ya kwamba wabaya walipoinuka, wanadamu tulijificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waovu walipoinuka, wanadamu tulijificha. Tulijificha ndani ya maombi, tulijificha tukimtafuta Mungu, tulijificha tukijua kwamba tuko ndani ya maombi tunamtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameinuka huku nje wanakutafuta, wamekuja hata katika nyumba wanakutafuta, wanataka wakuulize madeni, wanataka wakuulize maswali. Leo umeshinda namna gani? Leo uko namna gani? Unaendelea namna gani? Lakini wewe jioni ya leo Mungu ameona ya kwamba ukuje hapa ujifiche ndani ya maombi, wanapokutafuta wakupati, watakapopungua ndio utainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mnenaji.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie Yesu anakupenda.
Yesu nakupenda.
Ni siku ya tatu katika wiki hii, ni kwa sababu ya huduma hii, ni kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Itika, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibada hii ni ibada ya maombi na si ibada kama zile za kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So inastahili kwa hizi siku ambazo tumepita mbili ukuwe umebadilika kidogo. Unapojibu amen unainua Yesu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uongo za unishika.
Kwa mkono wa hakika nitaandamana naye, Kristo aniongozaye.
Inua kidogo. Uongo za
Unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye, Kristo aniongozaye.
Mkono
Akinishika kamwe sitanungunika, atakachoniletea ni tayari kupokea.
Oh,
Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye, Kristo aniongozaye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo tunaenda kunena maneno ya Musa. Nataka tuongee maneno ya Musa. Kitabu chetu ni Kutoka mlango wa 4. Tuanza na mstari wa 10 fike 12. Kutoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ujumbe wa siku ya leo nataka niongee kuhusu kutumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia mwenzako kutumwa.
Kutumwa.
Neno la Baba Inasema unapoangalia huyu Musa alipokuwa angali mtoto, alipitia katika hali ya mahangaiko. Alipozaliwa, neno la Baba linasema mamake akamficha katika mto mmoja, ndiposa asiweze kuangamizwa. Maana sheria ilikuwa imepitishwa ya kwamba watoto wote wa kiume wakati huo waweze kuuawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mamake alipomficha mtoto huyu katika ile mto, neno la Baba unaposoma pale mwanzo linatuambia yeye alienda akasimama kando ya yule mto aangalie mtoto wake jinsi atakavyo survive. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wale watoto waliokuwa wa binti Farao walipokuwa katika hali ya pita pita, pita, walipofika pale mtoni waliona kitu inaning'inia juu ya maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipotazama wanapata ni mtoto ako ndani analia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maajabu, walipomtoa mtoto huyu watafuta atakayemnyonyesha, aliyepatikana karibu tena ni yule mama yake. Sema mama yake.
Mama yake.
Si Mungu anafanya miujiza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So siku ya leo tunataka tuongee maneno ya huyu Musa baada ya kupitia ile changamoto, baada ya kupitia yale mateso, tunataka tuone jinsi Mungu alivyomuita, na baada ya kumuita anataka muandae ni kwa sababu ya kumtuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa katika huduma, Mungu huwa anapeleleza ndani ya watu, anataka ajue ni nani atakayemtuma katika kazi yake. Si kila mtu tu ambaye anatumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alimpeleleza kwanza huyu Musa ndiposa aweze kumtuma, ni kwa sababu ya kuokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwanza akaambiwa uvue viatu vyako, maana mahali ambapo umepakanyaga ni mahali patakatifu. Alimwambia hivyo ni sababu hakuwa mkamilifu, alikuwa ya kwanza alikuwa ni muuaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na unapokuwa muuaji, Mungu hawezi akakutumikia. Unapokuwa na dhambi, Mungu hawezi akakutumikia. Anahitaji aliye msafi ndiposa akaweze kutumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyepata mstari asome.
Kuanzia 10. Musa akamwambia Bwana.
Yes.
Musa akamwambia, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito.
Yes.
11. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana. 12. Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. 13. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo atakaye mtuma. 14. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona Atafurahi moyoni mwake. 15. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya.
Bwana akabariki maandiko.
Amen.
Bwana akabariki maandiko.
Amen.
Tangu siku hiyo
Aliponijia akae moyoni mwangu,
mwangu kamwe, kwa sababu
sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
imba amani moyoni mwangu wa Yesu Mwokozi wangu,
Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
yeye sina haja tena
Ya kutangatanga ndiye kiongozi wangu,
aliye wangu, zote zimeondolewa.
dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu.
Imba amani o moyoni mwangu wa Yesu Mwokozi wangu.
Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Andiko la Baba linasema katika mstari wa 10, Musa akamwambia Mungu, tazama mimi Bwana, mimi si msemaji na sijui kunena, tafuta mtu mwingine utakaye mtuma. Lakini alipomwambia Mungu na maneno hayo, neno la Baba linasema, mimi nimesema, najua kwamba jinsi unavyozungumza, na mimi nimesema nataka nikutume ukaokoe wana wa Israeli. Neno la Baba linasema moyo wa Musa ukawa mgumu, ni kwa sababu ya kutumwa. Neno la Baba likakuja likamwambia Musa, wewe enenda mahali nimekutuma, sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa alijidharau alipoambiwa na Mungu, nataka nikutume.
Yes.
Alijidharau alipoteuliwa ya kwamba mimi nataka nikutume. Ni baada ya kujitakasa na kujiosha, Mungu alipomwambia akavue viatu vyake, sasa akamwambia nataka nikutume katika mji wa Misri. Baada ya kumaliza kujitakasa, neno la Baba linasema akamwandaa, ni kwa sababu ya kutumwa. Alipofika safari ya kutumwa, neno la Baba linasema akamwambia Mungu, mimi si msemaji, sijui kunena, mimi ni kigugumizi, siwezi nikanena mbele ya watu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, yote mimi najua kunena haujui, lakini wewe nenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alijua maana anamtuma kuna maadui. Sema adui.
Adui.
Alijua maana anamtuma kule kuna hatari, lakini Mungu anamwambia wewe nenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana alijua moyo wa Farao ni moyo mgumu, hata waachilia wana wa Israeli waende kwa amani, lakini Mungu yeye anamwambia Musa, mimi najua hayo yote, wewe nenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana alikuwa amemchagua ni kwa sababu ya utumishi wake, na akajua ya kwamba kuna magumu yako mbele, na akajua kwamba kuna shida ziko mbele, na akajua kwamba kuna matatizo yako mbele, lakini anamwambia wewe nenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika maisha changamoto ziko, Na Mungu huwa anajua hizo changamoto ziko. Unapoona shida ziko mbele, unapoona matatizo yamesimama, Mungu anajua hayo yote yako, lakini anasema wewe nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa anaanza, anazidi kulia, anamwambia Mungu, tazama, mimi sijui hata nitanena namna gani. Mungu naye anamwambia wewe nenda, nitakupa maneno utakayoyasema, wewe nataka tu uanze safari. Mungu alipoinua hasira akamwambia, tazama mbele yako kuna mtu yuko mbele atakaye kuwa badala yako, maneno utakayoyasema yatakuwa kinywani mwake na mtakayoyasema nitawapatia, lakini wewe nenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So katika haya majaribu, unapoona majaribu yamesimama na uko katika huduma, wacha kusitasita jinsi Musa alianza kusitasita. Yeye anataka atoroke arudi nyuma, lakini Mungu anamwambia wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku hizi katika makanisa unakuta watu wamekuwa watu wa kujikwaza. Unakuta ni watu wamekuwa ni watu wa kurudi nyuma. Unapoona matatizo imesimama, unarudi nyuma, unasema hii wokovu mimi sitaki, unasema hata hii kanisa mimi sitaki, kwa sababu umeona changamoto zimesimama. Neno la Baba linasema usiogope. Neno la Baba linasema wewe zidi kusonga mbele, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipokuumba alijua utapitia magumu.
Magumu.
Alipokuumba alijua hizi changamoto zote ziko mbele na lazima upitie. So sijui unaogopa nini? Neno la Baba linasema nitakuonyesha mambo mazito magumu usiyoyajua. Yaani Mungu anajua kwamba kunayo magumu mbele atakayokuonyesha. Jinsi alijua Musa anapomtuma kule kuna hatari, lakini anamwambia wewe fanya nini? Nenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, Mungu anapokuandaa ni kwa sababu ya wokovu. Mungu anapokuandaa hapendi watu wa kurudi nyuma, hapendi watu wa kusuasua, hapendi watu wa kinyumenyume. Anataka kama ni mbele uende mbele, anataka kama umeamua ni right ikuwe ni right. Hataki watu wanaporudi kinyumenyume katika huduma.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno limesema baada ya hayo yote Mungu alikuwa pamoja na yeye pamoja na Haruni, akawapa maneno waliokuwa waende wayaseme kule mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninajua katika shida zote Mungu anaenda kukupatia njia.
Amen.
Katika matatizo yote Mungu anaenda kukupatia njia.
Amen.
Katika shida zote Mungu anakupatia njia.
Amen.
Katika matatizo Mungu anafungua njia.
Amen.
Katika shida mbalimbali Mungu anafungua njia.
Amen.
Katika magonjwa Mungu anafungua njia.
Amen.
Ndugu yangu usiogope, kunayo njia.
Amen.
Ndugu yangu usiogope, kunayo mapito. Ndugu yangu usiogope, kuna mpenyo mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoona magonjwa katika nyumba, watoto wanagonjeka mwezi baada ya mwezi, napigiwa simu, mama ni mgonjwa. Hizo ndizo changamoto unapitia katika maisha, katika wokovu, hizo ndizo changamoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vikwazo vinainuka, unakuta umegombana na jirani, unakuta umegombana hata na mfanyikazi mwenzako. Hizo ndizo changamoto. Wewe ni Mkristo, Mungu amekuweka katika hiki kipimo. Mungu amenakupeleleza, anataka aone utasimama namna gani. Lakini Mungu anasema mimi nitakuwa pamoja nawe, usiogope, maana maneno utakayoyasema nitakuneneza hayo maneno, kwa sababu mimi najua wewe ni kigugumizi, lakini utakayoyasema nitakuneneza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka nikuambie shauri siku ya leo, dada yangu mpendwa, katika maisha, katika wokovu kunazo changamoto, lakini we simama tu ukasonge mbele, maana kule mbele kunalo tumaini, kule mbele kunayo mapito ambayo Mungu ameandaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoanza kuomba, wacha kurudi nyuma. Unapoanza kusimama na Injili, wewe songa tu mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa unaona hata wana wa Israeli baada ya Musa kuwatoa alikokuwa ametumwa, wakafika njiani. Walipofika pale njiani, tena wanaanza kumlilia Mungu, wanamwambia Musa, afadhali uturudishe kwa Misri kuliko tufie jangwani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakristo mnasumbua kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana unapotazama walipoanza ile safari, walipofika mbele wakapata kunayo mto, walipoangalia kando wakaona kunayo mlima, walipoangalia nyuma wakaona adui wanafukuja, wakamwambia Musa, ungetuacha tufie kule, ungetuacha sisi tuhangaike kuliko sisi tufie hapa jangwani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia, waambie waache kunililia mimi, watizame mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpendwa, tazama mbele. Tazama wapi? Mbele. Mbele kunalo tumaini. Unapoona changamoto ziko, wewe zidi kusonga mbele, maana Mungu amekuandalia. Jinsi Musa alivyo sita sita, mwishowe Mungu alimpatia njia, mwishowe Mungu akamwandalia mahali, mwishowe Mungu akasimama katika njia zake. Siku ya leo nataka nikwambie, Mungu anaenda kusimama pamoja nawe. Licha magonjwa imesimama, Mungu anaenda kusimama pamoja nawe. Licha ya kwamba taabu zimesimama, Mungu anaenda kusimama pamoja nawe. Licha matatizo imesimama, Mungu anaenda kusimama nawe. Licha ya kwamba watu wanakutafuta, Mungu anasimama pamoja nawe. Licha ya kwamba Mungu anakutafuta umtumikie, anaenda kusimama nawe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha kuhangaika na kulialia. Wewe simama tu na tumaini ya kwamba namtazamia Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wimbo inasema Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, malaika kando walinda vyema. Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, malaika kando walinda vyema. Nasema Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, malaika kando walinda vyema. Nasema Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma,
Malaika kando walinda vyema.
Wanalinda vyema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika taabu malaika wako pamoja nao. Katika matatizo malaika wako pamoja nao. Katika milima malaika wako pamoja nawe. Katika kuhangaika malaika wako pamoja nawe. Katika matatizo malaika wako pamoja nawe. Ndugu yangu usiogope, malaika wako pamoja nawe. Ndugu yangu acha shaka, malaika wako pamoja nawe. Usihangaike, malaika wako pamoja nawe. Hata kama watu wakutakutoroka, wewe zidi kusimama, maana malaika wako pamoja nawe. Najua ni wengi watakutenga, ni wengi watakukimbia, lakini wewe zidi na kusimama na msimamo, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simama mahali ulipo.